Na mtazamaji, zaidi ya watu 5,000 waliathirika na mkasa huo wa Pokot Magharibi uliolipokonya taifa maisha ya watu 43.
Na huku miili ya watu wengine ikiwa bado haijapatikana, kwa wale walionusurika, matukio ya usiku huo yamesalia kama jinamizi akilini mwao.
Raquel Muigai anaarifu kuhusu machungu ya familia hizi.
Ni familia zisizopungua 500 zilizoathirika na mkasa huo, familia yake William Lokapel ikiwa miongoni mwa familia hizo.
Tumepoteza watoto tatu. Hii ni mchanga ilinyesha mpaka mchanga ikakuwa maji maji, ikafunika nyumba na watoto, mama na watoto yote. Lakini mama aliweza kung'ang'ana mpaka akajitoa na mtoto mmoja, watoto wawili.
William na baadhi ya shemeji zake walikuwa wamepiga kambi katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria ambapo baadhi ya familia zingine zilikuwepo. Ila kwa wale waliokosa namna ya kufika hospitalini, walisalia vijijini wakishikilia matumaini ya kuwa miili ya wapendwa wao itapatikana. Rose Ngoen akiwa mmoja wao. Rose alinusurika na wanawe wawili, lakini shangazi yake hakuweza kuepuka kifo.
Niliamka kwa nyumba maji imejaa. Watoto ako nalala chini, nikafuta watoto. Nikafika mlango, miti yako na kucha na waya ya stima. Nikaingia kwa nyumba tena. Nikasikia hii nyumba yako natoka. Sijui iliendaje. Nikapita nikaenda huko juu huko, nikaenda kukaa huko mpaka asubuhi.
Ni hapa ambapo Rose alipaita nyumbani, ila sasa ni makao yaliyosalia kama magofu. Baadhi ya vitu vilivyomilikiwa na wanawe na shangazi yake vikitapakaa nyumbani humo. Huku miili mingine ikiendelea kutafutwa, vikosi vya Red Cross na vile vya kaunti vinajaribu viwezavyo kuwapa ushauri walioathiriwa, kando na usaidizi wa vyakula na mahitaji mengine. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.